Kuanzia tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, amepiga kambi mjini Dodoma katika makao makuu ya chama na serikali, akiongoza vikao vya chama vya uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais atakayepeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwezi Oktoba mwaka huu 2015. Kwa mujibu wa taratibu za chama hicho, vikao hivi vyote ameviongoza yeye mwenyewe Rais Jakaya Kikwete, yaani kuanzia kikao cha maadili cha chama, kikao cha kamati kuu, kikao cha halmashauri kuu na hatimaye mkutano mkuu uliomchagua mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM atakayepeperusha bendera ya chama. Pamoja na Rais Kikwete, vikao hivi vyote vimehudhuriwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Idi, marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, waziri mkuu na mawaziri wakuu wastaafu. Haikuwa kazi rahisi. Kutokana na ukomavu wa demokrasia ndani ya chama hiki, waliojitokeza kugombea kiti hicho walikuwa 38. Kazi ya kwanza iliyofanywa na kamati kuu ni kuteua majina matano kati ya wote 38 ili yapelekwe katika kikao cha halmashauri kuu ya taifa, yani NEC. Hapa waliopitishwa walikuwa ni Bernard Membe, Dr. Asha Rose Migiro, Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Amina Salum na January Makamba. Majina haya matano yakapelekwa katika mkutano wa halmashauri kuu ya CCM, ambapo baada ya kupigiwa kura waliofanikiwa kusonga mbele katika hatua ya tano bora ni Dr. John Pombe Magufuli, Balozi Amina Salum na Dr. Asha Rose Migiro.
Kwa sababu ya ratiba hii ya kupiga kura, mkutano mkuu utaanza saa 3 usiku huu. Mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi utaanza saa 3 usiku huu.
Majina hayo matatu yakapelekwa katika mkutano mkuu wa CCM uliofanyika katika ukumbi mpya wa chama hicho uitwao Dodoma Convention Center uliopo nje kidogo ya mji wa Dodoma, ambako wajumbe 2422 wameshiriki zoezi la upigaji kura ili kupata mgombea mmoja wa CCM atakayepeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Katika ukumbi huu mpya na wa kisasa wa CCM, wakiongozwa na mwenyekiti wao Rais Jakaya Kikwete, wamefanya uchaguzi kwa amani na kisha kumpata mgombea wa chama, na aliyeibuka mshindi ni Dr. John Pombe Magufuli.
CCM oye! CCM na umoja oye! Umoja ni ushindi oye! Basi tulipofika tumehesabu we, tumepokea we, vikajaa mpaka mezani huko na huko. Tukaomba na msaada wa kuweza kuweka 10 10. Zikafika Mheshimiwa John Pombe Magufuli kura 2104.
Kwa utamaduni ule ule wa CCM, walioshinda katika hatua ya mwisho wakatangaza kumuunga mkono mshindi.
Nakutakia uongozi wenye ufanisi kwa taifa letu. Tunakutakia kila la heri wewe na Mama Janet Magufuli. Ninaiomba kambi yangu ambayo ni ninyi wana CCM wote mlioko hapa ndani, tusimame wima kukitetea chama chetu. Mheshimiwa Magufuli, nataka kukuhakikishia.
Mimi na kambi yangu ambayo ni wana CCM hawa, tuko wima kabisa, tuko tayari kuingia kazini kukihakikishia chama chetu ushindi mnono.
Nilipoingia katika mchakato huu, nilifahamu fika kwenye ushindani kuna mshindi na mshindwa, na hivyo hivyo kuna kushinda na kushindwa. Napenda kukuahidi wewe mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kwamba nitakuwa mstari wa mbele kabisa kumuunga mkono ndugu yetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli ili apate kupeperusha vyema bendera ya chama chetu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini kabisa kabisa ndani ya moyo wangu kwamba chama kwanza, mtu baadaye. CCM oye! Lakini pia rais bora atatoka Chama cha Mapinduzi, na rais huyo bora hakuna mwingine isipokuwa mteule wetu Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye!
Kwa siku zote mbili alizoendesha mkutano mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa salamu kwa wajumbe, lakini katika kuhitimisha akasema chama hicho tawala tayari kimeandaa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambayo itasambazwa mikoani, na pia akawapongeza watakaopeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, ambako wana CCM wamempitisha kwa kauli moja Rais wa sasa Dr. Ali Mohamed Shein kugombea kipindi kingine cha uongozi.
Ilani iliyotayarishwa ni nzuri, imezingatia mahitaji ya wakati tulionao na ujao, imejielekeza kuendeleza kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 4 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya 7 katika kipindi cha kwanza. Imeitambua, imeweka mikakati ya namna ya kuimarisha yaliyofanyika na yaliyofanikiwa, kukamilisha yale ambayo bado hayajakamilika, lakini pia imetoa maelekezo mapya kwa serikali zetu mbili kuhusu nini kifanyike katika maeneo yote. Tena safari hii ni kitabu kipana zaidi, kwa kila hii kurasa kwa herufi zake pana zaidi, inasomeka kwa urahisi zaidi. Hebu naomba hii. Safari hii ilani itafanana hivi, lakini kwa yale mambo mapya ni ilani inayothubutu, ilani yenye maono ya mbali. Sina shaka hata kidogo kwamba itakuwa ilani tutakapoinadi kwenye uchaguzi ijayo, yenyewe pia itatusaidia kupata kura kwa wagombea wetu na kwa chama chetu. Kuwa na ilani ni kazi moja, ni upande mmoja, lakini kuwa na wagombea wazuri wa kuwanadi ambao ndio watatekeleza ilani hiyo ni jambo la pili. Bahati nzuri chama chetu kimeteua wagombea wazuri kwa nafasi ya rais wa Zanzibar na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Ali Mohamed Shein tunamjua, ndio mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, ndio rais hivi sasa. Ni mchapakazi hodari, ni mtu mwadilifu, mtu rahimu, muungwana sana, anajua anachotakiwa kufanya na anafanya. Tunaikabidhi ilani yetu kwenye mikono iliyo salama. Kwa upande wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaye Dr. John Pombe Magufuli.
Na kupongeza kwa kuchaguliwa kwako kwa kura nyingi sana. Ni kielelezo cha imani kubwa ambao wana CCM hawa, kama nilivyosema jana, kila mmoja anawakilisha wanachama 2647. Wamekupa imani kubwa, lakini imani ile si imani ya kubahatisha, ni imani unayoistahili. Katika kipindi ambacho umekuwa waziri wa wizara mbalimbali, kwanza ulichothibitisha ni kwamba una moyo wa kupenda kuona kitu kinatendeka. The spirit of seeing things happen. Na ni msukumaji kweli wa mambo, bulldozer hasa, tinga tinga. Umefanya hivyo kwenye wizara. Tulipoanza na mimi ulianza kwenye wizara ya ardhi. Wale waliozoea kwa kuishi kwa rushwa za viwanja walipata tabu sana. Baadaye ulienda wizara ya mifugo na uvuvi. Waliokuwa wanafanya uvuvi haramu walipata tabu sana. Walikuwa na mwana Magufuli mbaya, lakini waliomwona Magufuli mbaya, Magufuli baadaye akahamia wizara ya ujenzi. Waliokuwa wanavua kwa makokoro samaki za Victoria, waliokuwa na watu waliokuwa wanaishi kwa uchumi wa samaki, wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya uvuvi haramu. Alikuwa anafanya jambo lenye msaada kwa wewe mwenyewe mvuvi. Ulikuwa ni uvuvi usiokuwa endelevu. Wizara ya Ujenzi umesukuma sana ujenzi wa barabara. Kazi uliyofanya haina mfano wake. Alafu Magufuli ni mbunifu sana sana, anaona mbali, ni mbunifu. We bwana jembe, tena zaidi ya jembe. Ndio maana nikasema wewe tingatinga, bulldozer lile. Mimi naamini kwa sifa ulizokushajijengea wewe mwenyewe, ukiwa rais wa nchi yetu, Tanzania itanufaika sana. Kasi ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu itakuwa kubwa sana.
Katika mkutano huu, wajumbe pia wamepata fursa ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010 kwa pande zote mbili za muungano, yaani Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar, na pia ilani ya CCM ya mwaka 2015. Baada ya kukamilika kwa shughuli za uchaguzi ukumbini, Rais Jakaya Kikwete na mwenyekiti wa CCM akaenda kumtambulisha mgombea wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa wanachama na wananchi mjini Dodoma, tukio ambalo limefanyika katika uwanja wa Jamhuri.
Hapa Rais Jakaya Kikwete na mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli wakapiga maneno kidogo.
Tumefanya mchakato ndani ya chama tafuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na katika mchakato huo anapatikana ndugu John Pombe Magufuli. Tumemteua kwa kuamini kwamba kwa historia yake ya uchapakazi, umakini wake, ufuatiliaji wake na ukali, maana nilikuwa nasema mimi mpole, sasa amekuja mtu mkali. Magufuli oye oye! Ama kweli tutataka kuwatambulisha, lakini nataka nianze kwa kumtambulisha mgombea mwenza Mama Samia Suluhu. Njoo. Mama Samia Suluhu yeye sasa hivi ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, anayeshughulikia masuala ya muungano. Samia, salimia.
CCM oye! Dodoma oye!
Oye!
Magufuli juu!
Juu! Juu zaidi.
Nani kama Magufuli? Nani kama mama?
Hamna.
Sasa naomba wanawake wote, hakuna sababu ya kukaa nyuma, wa CCM na wale ambao sio wa CCM. Chama CCM mwaka huu kimetupa heshima kubwa wanawake. Kwa hiyo wanawake wa Tanzania hawana sababu ya kukaa nyuma. Naomba wote wanifate mgongoni. CCM oye! Asanteni sana.
Sasa namkaribisha ndugu John Pombe Magufuli, karibu.
CCM oye! Na katika picha hii ambayo nimeiona leo, kwa kuambiwa haraka haraka tu kwamba nakuja kutambulishwa na ninyi mmejitokeza wengi hivi, ni uhakika wa kutosha kwamba wananchi mtaipigia CCM ili iweze kushika dola. Ndugu zangu, katika hili nataka niwathibitishie, katika serikali pia wazembe na wabadhirifu hawatapata nafasi yao. Pamoja na wezi na wala rushwa, nitawashughulikia kwa upole sana. CCM oye! Dodoma oye! Watanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa bahati nzuri ni kiongozi wa Watanzania wote, na sitakosea nikisema baba wa Watanzania wote na rais, CCM iko tayari kwa mageuzi ya uhakika na ya haraka kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake wote. Napenda niwaahidi ndugu zangu, na kwa sababu huu ni mkutano wangu wa kwanza, sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha.
Nao sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha. Ninachowaomba muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, mumuombee mgombea mwenza mama ambaye ni mchapakazi mzuri. Nitahitaji sana msaada wenu, na msaada wenu mkubwa unaohitajika kwangu na wale wagombea wengine wote watakaogombea, wawe wabunge wawe madiwani, ni kukipigia Chama cha Mapinduzi kura nyingi sana.
Hivi ndivyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alivyokamilisha kazi iliyomchukua siku 5 mjini Dodoma na hatimaye kumpata mgombea urais kwa mwaka 2015 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Magufuli aliyezaliwa mwaka 1959 ni mwanasayansi aliyebobea na kutunukiwa shahada ya uzamivu na mpaka anachaguliwa na Chama cha Mapinduzi ni waziri wa ujenzi. Pia ni mbunge wa jimbo la Chato mkoani Geita. Haya yote ni kwa muhtasari tu.